Hello, leo tutaenda kuangalia shule za seminari ambazo zote ni za advance zilizopo Tanzania. Kwa hivyo tutaenda kuangalia shule ambazo za seminari ambazo ziliongoza sana kwenye matokeo ya mwaka 2022 kidato cha sita, na ipi ilikuwa ya kwanza, ilitoka mkoa gani, ilikuwa ya ngapi kitaifa, na ilikuwa ya ngapi kimkoa, na ilikuwa ya ngapi, ilipata average grade gani, na ilikuwa ni ya boys au ni ya girls. Tutaenda kuziona shule hizi. Kwa hivyo tuanze moja kwa moja na listi yetu hapa. Hizi zote ni shule ambazo ni za seminari zilizopo Tanzania. Kwa hivyo utakuwa unaangalia tu ni ipi ambayo itakuwa inamfaa mwanao. Lakini kikubwa ni kwamba hizi listi naziweka moja kwa moja kwa lengo la kukufanya ujue ni mkoa gani naenda kuchagua shule ya seminari, na pia labda shule fulani ipo mkoa gani, ilikuwa ya ngapi kitaifa na ilikuwa ya ngapi kimkoa na ilipata average gani, na ni ya boys, girls au ni mixer. Kwa hivyo kwa sababu gani nimeweka boys girls ni kwa sababu na mixer, kwa sababu kuna watu wanaweza akachagua shule ya girls kumbe akajua ni ya girls kumbe ni ya mixer, au akajua ni ya boys kumbe ni ya girls. So ndo maana hii list ya kuangalia gender, ni shule inapokea gender gani, ni ya muhimu sana. Lakini pia shule ilikuwa ya ngapi kimkoa ni ya muhimu sana, na pia inatoka mkoa gani ni ya muhimu sana. Kwa hivyo shule inaitwaje pia ni muhimu sana. Kwa hivyo bila kukosea jina, hii ndo list yetu. Naomba tuende nayo taratibu, uwe unaiangalia wewe sasa, kwa sababu hapa nikiwa na taja majina ni mengi. Zipo shule 43 kama ulivyoona. Kwa hivyo hizi ndo listi ya shule zote ambazo ni za seminari zilizopo Tanzania. Kwa hivyo utaona nyingi zimetoka Kilimanjaro, nyingi sana zimejirudia hapa, zimetoka Kilimanjaro, nyingi zimetoka Kilimanjaro. Kwa hivyo wewe mwenyewe ndio utakuwa unaangalia sasa, je, ni shule gani ambayo naitaka. Hii ilikuwa ya 24 kimkoa, ni ya boys, ilipata grade C. Kwa hivyo ni ya Kilimanjaro St James. Kwa hivyo nataka nipeleke mtoto wangu labda seminari gani, iwe ni ya boys iwe ni ya girls, au ni seminari ya mixer. Utaziona kuna seminari za mixer hapa. Kwa mfano ifuata seminari ya Pwani ni ya mixer. Kwa hivyo ni uchaguzi wako sasa. Kuna Maua seminari ni ya boys, unaweza ukafikiria ni ya girls kwa sababu jina Maua. Kwa hivyo mara nyingi sana watu waga wanafikiria jina ndo litasema gender, lakini hapana. Jina unatakiwa kujua hiyo shule kweli ni ya gender gani. Maana yake gender nikimaanisha wanaingia watu wa jinsia gani. Na utaona shule nyingi za seminari zinatokea huku Kilimanjaro. Kwa hiyo kama unavyoona, hii ndio top 10 list ya shule za bora za seminari Tanzania. Hii ndio tupo kwenye top 10 sasa. Tukianza na Maua Seminari, tukija na Ridhiwa, tukija na hiyo, na sitazitaja zote kwa nguvu, utakuwa unazisoma mwenyewe na kuona ni ipi ambayo inakufaa. Kwa hivyo shule bora ya seminari kuliko zote ambayo ilishika nafasi ya juu, shule iliyoshika nafasi ya juu kabisa ya seminari ndio hii hapa. Hii ndio shule ambayo iliongoza shule zote za seminari Tanzania kwa matokeo ya kidato. Kwa miaka mingine haikushika nafasi hii. Kwa hiyo kwa hata hizi listi za shule zingine ni vizuri ukaangalia historia. Hapa ninakuonyesha jina, ninakuonyesha mkoa, ninakuonyesha imekuwa ngapi kitaifa, ngapi kimkoa, Ilipata grade gani, ni ya mix au ni ya boys. Lakini pia penda kuangalia historia ya kwamba kujua kwamba je, hii shule ina historia gani? Ina historia gani? As long as ukishajua historia yake utajua, utakuja kugundua kwamba kumbe nayo inaweza ikafaulisha. Lakini pia kutokana na kipindi hichi cha miaka ya karibuni inaonyesha kwamba ndo shule ambazo zimejitahidi, basi inaonyesha pia hata walimu wao pia ni walimu wazuri na pia wanapenda mafanikio. Kwa hivyo zingatia, hii ndo list ya top 10. Top 20 inaanzia hapa. Hapa ndo top 20 inaanzia, top 30 inaanzia hapa, si ndio? Na top 40 itaanzia hapa. Kwa hivyo hizi zote shule zimefanya vizuri na ndo shule pekee za seminari zilizopo Tanzania. Shule pekee za seminari zilizopo Tanzania. Basi karibu kwenye video ijayo tuangalie shule zingine ambazo maybe zilikuwa za mikoa mingine. Lakini pia za hii, kwa sababu ilikuwa ni list ya shule za kidato cha sita, tungependa pia kuangalia za O-level ambazo ni za seminari ambazo ni nzuri, na mimi nikiziweka nitaziweka zote za Tanzania za O-level za seminari, nitaziweka zote za Tanzania za O-level za Islamic. Kwa hivyo as long as hizi chati zipo na zina shule zote, kwa mfano kama hapa ukiangalia hii chati, kuna chati ambayo ina shule zote Tanzania. Tutakuwa tunazitumia hizo chati kufanya sorting sasa au filtering. Sorting au filtering nikimaanisha kuzipangilia, kuzichukua pale shule ambazo ni za seminari tu kwa O-level na za tuseme za Islamic tu kwa O-level, kwa sababu watu pia wanapenda shule za dini ili watoto wao wakuzwe kwenye maadili. Kwa hivyo ni vizuri tukazijua zote Tanzania ni zipi, na tukishazijua zote Tanzania ni zipi, mwisho wa siku tujue pia na ufaulu wake upoje, na pia je, ni za boys au ni mix au ni girls, kwa sababu moja ya kitu cha maadili ni namna gani ambavyo wataenda kukutana, pia watakutana na kwa namna gani. Je, watakuwa ni boys wote, watakuwa ni girls wote? Kuna wazazi wanapendelea hivyo. Ukiona unapendelea chaguo lako mtoto wako asome boys au ni girls tupu akitoka O-level, kwa sababu ungetaka labda ingekupendeza wewe kama mzazi au ingempendeza yeye kama mwanafunzi, labda ndo sehemu nzuri anafikiria akisoma ndo atapata utulivu. Hizi ndo listi za shule zote za seminari Tanzania kwa kidato cha sita ambazo zimetokeza mwaka 2022 kuwa ndo shule ambazo ni bora na shule ambazo zimefanya mtihani na kupata ufaulu wake. Kwa hivyo ukiangalia hii listi imeanzia GPA ya kawaida hadi GPA ya juu kabisa. Hizi ndo zilikula GPA ya B, GPA ya juu kabisa. Kwa hivyo katika listi ya shule zote za seminari hizi hapa. Kwa hivyo kwa mfano hii ni ya seminari lakini ilikuwa ya 9 kitaifa, ilikuwa ya 9 kitaifa na ya kwanza kimkoa. Kwa hivyo utasema hizi kuwa ya ngapi kitaifa na kuwa ya ngapi kimkoa nimetoa wapi? Hizi nimetokea kutafuta rank average ya zimetokana na kutafuta rank average ya GPA. Kwa hivyo ukitumia Excel ukatafuta rank average ya GPA utapata hizi namba za kitaifa na za kimkoa baada ya kuwa una shule zote na za mikoa yote Tanzania. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hivyo nadhani tuishie hapo. Usisahau kusubscribe, usisahau pia kudownload chini ya video yako kuna link ya kudownload hii chart ya shule zote za seminari. Utazidownload pale, link ipo chini ya video yako. Asanteni.
Asanteni na usisahau kusubscribe kwa video zingine ambazo zinakuja za kuhusiana na hizi rankings na lists ambazo tutakuwa tunaendelea kuziweka, kwa sababu pia zina umuhimu wake. Asanteni sana na msisahau kusubscribe. Iwe ni picha au ni chati au ni Microsoft Word au ni Excel, kikubwa ni kwamba uzipate hizi list. Kwa hivyo ukitaka kuidownload, njoo hapa kwenye chini ya video. Ukishaangalia video maybe uko YouTube, hapa chini hapa video tuseme ndo hii ya YouTube, hapa chini utakuta kuna link nimeziweka, na moja ya link nitakuwa nimeandika download PDF download. Hii link ndio ukiklik itakupeleka kwenye kudownload. Lakini pia ukitaka kudownload hizi shule, kikubwa ni kwamba unaweza ukachangia kama kamia, kamia mbili kupata hizi listi ambazo nimezifanyia kazi, ili upate listi yako ambayo imefanyiwa kazi vizuri. So nadhani kwa hicho hapo naweza nikasema. Kwa hiyo kwa mfano ulivyo click ile linki ikakuleta maybe hapa, ukaanza kuchagua maybe nataka ni download top 10 secondary schools in Tanzania form 6, ndio nataka nimchagulie mwanangu shule hapo, au nataka ni download shule, orodha ya shule bora za secondary government na private girls mixture, matokeo form 6 mwaka 2022, iwe ni matokeo ya mwaka 2023. Ukaja maybe ukakliki hapa. Nataka nikuoneshe jinsi ilivyo rahisi kudownload haya matokeo, na usiseme kwamba kuna mtu maybe anakuzuia kuyapata. Hapana, ukidownload una download tena kwa furaha zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba malipo yake yanafanyika na Airtel Money. Ukitaka picha utaikuta hapa tayari nimekuwekea picha hii hapa. Lakini hii picha ni ya mwanzo. Lakini ukitaka sasa sio tu picha, unataka yote ambayo hiyo ni bure nimekupa. Lakini ukitaka ya yote sasa ile ya kununua, unakuja hapo unanunua hapa, una click buy now. Na mara nyingi huwaga nikishaekaga haya matokeo na kuacha kwenye hii button hapa, unakuwa una click first name, maybe ukaingiza jina, ukaingiza namba yako ya simu hapo, inatakiwa iwe ni namba sahihi ya simu, alafu ukaingiza email yako sahihi, sawa. Maybe mimi nitaingiza email hapo. Then mwisho wa siku nikitaka kufanya malipo sasa, nikiangalia maybe nataka ninunue top 10, lazima uangalie kitu unachonunua. Je, vimejirudia? Kama vimejirudia vikaleta bei ambayo ni tofauti, unarudi hapa kwenye hii blue imeandikwa view cart, unakuja unaiclick, alafu unapunguza, kwa sababu maybe kuna ambavyo vimejirudia, unapunguza, una delete kimojawapo. Ikibakia hiyo 200 sasa ndo una proceed checkout. Sawa. Na malipo ni rahisi, unaweza ukalipa tu kwa njia ya kawaida ya Airtel Money. Ndio, kwa hiyo ukirudi sasa utaona ni ile ile shilingi 200, si ndio? Sasa ukishaona ile ile ni 200, unakuja hapo unaingiza namba yako ya simu ya Airtel. Kwa sasa hivi kusema kweli tumeamua tukuweka Airtel Money. Hii mitandao mingine kidogo nimeipunguza, lakini sana sana tutatumia Airtel Money. Utaweka namba ya Airtel Money hapo, uta place order, itakwambia ingiza pin kwenye simu yako, utaingiza pin, itakupeleka kwenye page ambayo uta download hii PDF yako na utaipata ya matokeo yote. Na utaipata kama jinsi nilivyokuonesha hapa kwenye screen yangu hivi kama ilivyo, sawa? Utaipata namna hii. Kwa hivyo asanteni na karibuni kwenye video ijayo ya kuangalia sasa shule bora za seminari za advance, maana yake matokeo ya form 6 kidato cha 6 mwaka 2023. Zipi zilikuwa shule bora kwenye shule za Islamic? Ndio hizi tumetoka kuziona. Tunakuja za seminari, Na tunakuja ambazo ziliongoza somo la physics, ziliongoza somo la mathematics, ziliongoza somo la English maybe, ili tujue ni shule gani ambazo tuseme kwamba ni bora, zenye walimu bora kwenye hayo masomo, na shule gani ambazo za kidini au zisizo za kidini ambazo zina walimu bora zaidi. So ushindani, hii ni channel ya ushindani. Tutaweka matokeo ya ushindani na matokeo ambayo yatasababisha upate shule ambayo ni bora kwa ajili ya mwanao. So asanteni na karibuni tena.